Nikakujenga, nikakujuza, nikakuelekeza kabisa kwamba leo Kijiwe Namba itakuwa iko zake huku mitaa fulani hivi ya Kijitonyama, au sio bana? Tunakuja kupiga story na wanangu ambao wao wapo kwa ajili ya kutengeneza miziki, sio wapo kwa ajili tu ya kufahamika, hapana. Lakini mimi ndo nimesababisha na kutaka kujua wewe ambaye unatutazama ili waweze kufahamika, si ndio bana? Lakini kabla tujaendelea, nikupe tu mchongo ambao unatakiwa kuhakikisha unaufanya ukiwa kwenye runinga yako na simu yako ya mkononi ukiwa unatutazama. Mchongo ni mmoja tu, unatakiwa ucheze pesa, au sio bana? Hakikisha unakuwa na buku lako kwenye simu, alafu unafanya mchongo wa kuhakikisha kwamba buku inaleta mamilioni ya pesa, kwa sababu michezo ya kubahatisha siku hizi ndo fresh. Sasa basi, chukua simu yako ya mkononi, nenda kwenye menu ya mtandao wa simu husika unayoitumia, yoyote ile, nyota 150 ngapi ngapi, nyota 150 ngapi ngapi, alafu utafuata hichi ninachokwambia. Sawa, ukishapiga hiyo menu, nenda sehemu ya kulipa bill. Ukilipa bill utaambiwa ingiza namba ya kampuni ambayo ni 32, au sio bana, 1 1 1 1. Kumbukumbu namba iwe 2, au sio? Ukiweka 2 ya herufi ama namba itakuwa poa. Herufi zikae T W O, yani T W O itakuwa ndo 2, lakini ili uweze kuweka tarakimu utaweka tu 2 2 2 ziwe 3. Utakuwa umetisha ile kinoma noma, utakuwa umeweza kufanikisha mchongo wako wa Cheza Pesa na kupokea kitita chochote ambacho utakazoweza kukifanikisha. Na mchongo tutaanza kwenye kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku utafika kwenye mamilioni ya pesa, si ndio bana? Mchongo ni buku tu wa kuhakikisha kwamba wewe Cheza Pesa yako una enjoy na unapata mchongo mwingine. Hakikisha tu unapobeti unajua kabisa kwamba bajeti yako iko vizuri, si ndio bana? Tucheze kistaarabu, hairuhusiwi kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea sasa, ubavu wangu wa kulia huku, ubavu wangu wa kushoto huku. Oya, enjoy. Oya, leo mimi nimeamua kubambanya wanangu au vibana. Huku kushoto yuko Mamen Dai, kulia yupo producer, yupo DJ mkongwe Pwelewele. Nakuaje mzee?
Sana baba.
Kama kawaida, nyanyua kidogo kipaza changu bwana. Inakuaje baba?
Safi.
Mzuka ni mwingi.
Ya.
Mimi nakutambua. Umeelewa? Naweza kumwambia hapa Mtanzania nikayaeleza mpaka nikashindwa kumaliza. Mimi nataka wewe uambie tu zaidi kwamba wewe ndo Sisco Kiduku ambaye umefanya muziki zamani.
Ndio. Ya.
Sasa watambulishe wewe binafsi yako.
Kwa Tanzania mimi naitwa Sisco Kiduku, habari ya mjini. Nimetengeneza nyimbo nyingi nyingi, kina Manifongo, kina Snura zote. Yeah.
Noma sana. Bwana, hawa hawajuagi kuongea, ila mimi leo nitawafanya waweze kuongea.
Bwana.
Nitafanya waweze kuongea kama wanavyojua kwamba ukisikiza zamani huko Migoma ilikuwa ikichezwa ikipigwa huko yakina Manifongo, yakina Hamisi tunawaita huko, sio bana? Yakina Sefu Shetani hao au vipi, yakina Majanga huko. Sasa hivi kidogo Majanga yeye ametoweka pembeni kidogo kwenye mziki, amefuata sehemu zingine ambazo yeye amestahili kuzifuata. Kushoto kwangu huku waue Mamen Dai, vipi baba?
Safi kabisa.
Mzuka?
Mzuka kabisa.
Mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ili umwaminishe kwamba wewe ndo Mamen na wewe ndo producer ambaye unafanya vitu siku hizi.
Ndio.
Inawezekana sio siku hizi lakini kutokea kitambo, lakini amekujua hivi karibuni, utamuelekeza vipi?
Tokea kitambo. Ndio. Mimi nitamuelekeza kwanza aanze kusikiliza nyimbo za Wabongo, aanze kusikiliza nyimbo
Mic yangu usitikise, nitakudungua.
aanze kusikiliza nyimbo za Wabongo, aje kusikiliza nyimbo za underground wengi mtaani, kwa sababu mimi ndio producer ambaye naongoza kufanya na underground na wakasikika nyimbo zao.
Acha bwana.
Yani nyimbo ya underground ukitaka uisikilize wewe niletee mimi.
Wewe hapo unaipiga msasa fresh.
Naipiga msasa vizuri kabisa inanyoka.
Sawa, sisi tuko kwa ajili ya Tanzania ambao ndo sisi vile vile.
Ndio.
Ngoma gani ya underground yupi kwa sasa hivi ambao sisi tunaotazama hapa tukaweze kusikiliza na kuitazama?
Zipo nyingi, yani mfano unaweza ukamtafuta hata mtaani kwako kama kuna msanii. Manake nimerekodi watu wanatoka Mbagala, Kibaha, Kongowe,
Mimi nitajie mmoja ama wawili.
Kisingeli Talent. Ushaona kuna vijana wangu waitwa Beba Lawama. Yani kwa ufupi, yani wapo wengi, nikianza kuwataja hapa yani wapo wengi kiukweli. Na rekodi watu wengi mpaka majina ukiniambia nianze kuorodhesha mmoja mmoja, kuna wengine nitawaacha afu itakuwa lawama.
Au vipi? Sawa, tuko hapa. Mimi nataka uniambie kwanza, yawezekana unakuwa unajisikia faraja sana huko siku zote, lakini leo nataka tujue sisi wa Tanzania, wewe upo pembeni hapa na Kongwe.
Ndio. Sisco.
Huo unajivunia nini kuwepo naye huyu?
Kwanza Sisco ndo maana nikakwambia mimi nikiwepo na Sisco yani nakuwa kidogo na amani, kwa sababu kuna kipindi ambacho Sisi hatujaanza kufanya muziki wa singeli. Tulikuwa tunasikiliza muziki wa singeli, maana yake kuna nyimbo za Manifongo. Manifongo yupo hapa hapa mtaani, kakulia hapa hapa mtaani, mpaka mtaani kwetu hapa anapajua. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunasikiliza nyimbo za Manifongo, nyuma yake alikuwepo Sisco. Hiti nyingi za Manifongo ambazo zimegonga mtaani zilikuwa zinatokea mikononi mwa Sisco. Kwa hiyo Sisco nipo naye ujue muda mrefu tangu 2021,
2021, miaka mingapi hiyo hapo inafika? Miaka kama miaka 5 hiyo.
miaka mitano Tupo hapa studio, anakuja anaweza kaniambia, "Ah, ili biti hili hebu liweke kitu hichi hapa kinakuwa kizuri," na kweli ukiweka kile kitu unaona kuna namna fulani kinakuwa kizuri.
Acha bwana. Mimi nakupa wewe nafasi ya kwanza kumchapa swali mkongwe.
Nimuulize swali Sisco Kiduku. Sisco Kiduku mimi nalifahamu jina lake halisi, lakini natamani watu wengi wamfahamu jina lake halisi.
Mimi pia silijui.
Anaitwa nani? Hilo ndo swali langu la kwanza.
La kwanza hilo. Sawa.
Jina langu halisi naitwa Miraji Ali.
Miraji Ali. Unafikiri kwa nini wametamani kulijua jina lako halisi?
Au mtani huyo?
Kwa natafuta pa kukutania. Sawa, inawezekana umefanya kazi nyingi sana. Mimi nataka nichape hapa. Kazi gani ambayo wakati unafanya ilikupa changamoto kidogo ukasema hii ulikuwa unaweza kwamba hii itaenda kweli, alafu mwisho wa siku ikaenda?
Kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Zungusha.
Zungusha.
Yeah.
Snura.
Na Christian Bella.
Na Christian Bella. Kwa nini ile unahisi ilikupa changamoto na hukuamini kama itaenda afu mwisho wa siku imeenda?
Ile kwanza Christian Bella. Yaani alikuwa mzito sana.
Kurekodi.
Yeah. Mimi na sister tulifika mapema tusinza hapa. Lakini sasa ndo mambo akamzito, kwa hiyo anaye avufika. Biti mimi kakuta tayari nishaiunda. Kwa hiyo apokuja yeye tena akanambia hapo toa, nimeanza tena.
Bana Kongo benye bana benye vile bajua.
Yeah. Bana yule bajua yule. Hapo toa, hapo weka hivi weka hivi, kwa hiyo nikaunda tena Yeah.
mziki mpya. Hivyo. Nini ulijifunza kutoka kwake?
Yule mziki anajua. Kuna vitu kanifundisha.
Vingi sana.
Yeah, vingi sana.
Au vipi? Ambavyo ndo unamwezesha na Mameni pia.
Mameni ananimezesha.
Anakumezesha.
Ananimezesha na mimi namezesha.
Mziki mpya sasa hivi.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, mimi nataka kumchapa yeye sasa hizi sasa hapa.
Bwana, watu wengi wanamjua huyu Mameni.
Hapa mla uliwa.
Nataka jina lake kabisa mlijue, anaitwa nani?
Hawa wanacheza humu humu. Haya. Hawa jamani kama mjui hawa watoto wa Lindi hawa kusini kusini huko. Kwao wapo huko.
Bwana, swali lake rahisi sana. Mimi jina langu halisi naitwa Abdalla Said Salum. Hilo ndo jina langu halisi.
Unadhani kwa nini nyinyi wewe umemuuliza yule? Kwanza nataka uniambie kwa nini unadhani kwa nini yeye amekuuliza wewe pia jina lako halisi?
Mimi jina lake halisi nalifahamu na yeye pia jina langu halisi analifahamu, ila si unajua anatamani pia watu wengine wafahamu kwa jina hilo.
Au ndo mnaogopaga bwana mimi naitwa Mameni bwana, hilo jingine achana nalo hilo.
Hamna, kwenye swala hilo hatuogopi, afu pia kwenye masuala yao wanasema wao wanaroga sijui si wenyewe.
Kwani mimi nimesema hivyo?
Tuko vizuri.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Sasa ndio mimi inabidi mimi niseme.
Subiri. Wewe ndio umesema eh?
Mimi ndio nimesema.
Kwa mujibu wako,
Yaani kwamba sisi umeona yule pale kataja jina lake hajahofia, mimi pia nimetaja jina langu hatujahofia. Yaani kwenye masuala yao si hatuhofii. Hatuhofii.
Juzi bwana, nimekaa hivi kuna mwanangu mmoja akanitumia clip hiyo. Sio mliona status yangu jana, dada kajikuta kalala nje bwana. Kajiuliza hii ikoje? Akamwambia hivi Vingunguti kaka sio mchezo, anarekodiwa dada anakaamka upepo Anakimbia.
Kaamka anakimbia.
Nikaona kwa hiyo kumbe nyinyi mpo vizuri upande huo nyinyi.
Kwenye masuala hayo kidogo Mungu anasaidia. Tunamtegemea Mungu.
Ngoja kwanza. Kama wewe nyani zeo ushakula mishale mingi sana.
Nishapiga sana mikuki. Yeah.
Sawa, kwanza okay sawa. Huku napiga mchape lakini nataka uniambie. Inawezekana pia hata wale walikuwa hawajatuambia zaidi wakati ule watoto wa Sarajevo, watoto wa Libya.
Yeah.
Wakati ule ulikuwa wapi ule?
Mimi nilikuwa Libya.
Ulikuwa Libya.
Yeah.
Kilichotokea kile kitimtimu kile na wewe ulikuwa miongoni mwao.
Yeah. Wewe unikumbushe kitimtimu gani hapo na mimi ndo nakunjuka. Lakini
Sawa, sawa.
Mlati.
Si ndio?
Libya.
Si ndio, shehe wangu. Mimi paka niseme sana.
Haya sawa. Kile kitimtimu
Tuendelee hapo hapo hapo, endelea wewe hapo kwenye kile kitimtimu.
Kile kitimtimu kilitokea Mlati na watoto wa Libya. Kuna watoto wa Dogoniga na watoto wa Manifongo. Ndio kile kitimtimu. Ile changamoto ilikuwa nyingi. Yaani kusema kwa swala la muziki ile bwana kuhangaika hivi. Mpaka watu wanapiga stage hivi unawaangalia juu hivi. Wanatoka wanalindwa. Ala sana. Si kitambo tulindwi.
Naenda kupiga mziki. Unajua yaani mtu Mtu anakulinda na panga, mtu kaka hapa anakuambia wagongesha vizuri.
Ukitoka ujitetee mwenyewe unapanga hapa yani. Ukizingua tu mwenyewe anakuchebua.
Wewe alafu mpaka asubuhi hapa. Kwa hiyo sasa changamoto. Noma ndugu yangu.
Au vipi? Sawa, mgee mwanangu hapo. Nakuaje mbaba?
Kama kawaida.
Unaenda kama nani hapo?
Mimi naenda kama Vadi Process, ni producer wa Canvas Sound. Yeah.
Wewe ni producer Canvas Sound.
Yeah.
Yeah, sawa. Mimi nataka uniambie wewe kwa nini umechagua Canvas Sound na sio sehemu nyingine?
Mi before nilikuwa masomoni Mbeya. Baada ya kurudi kule nilikuwa nafanya, kuna studio ilikuwepo kule Mbeya nilikuwa nafanyaga. Baada ya kurudi
Uomenye ndaga fijo.
Kwa nilivyokuja hapa, nilivyorudi hapa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndo nyumbani kabisa. Nikamwona nimtafute blaza wangu Mameni. Kipindi hiko Mameni yupo Tandale Music.
Ndio.
Ehe. Nilipoenda Tandale Music nikawa naenda kufanya production zangu. Baada hapo akaniambia kwa jeni usije hapa, tukawa tunafanya wote. Kwa sababu kipindi hiko Mameni ndo anaanza, yupo wa moto sana. Akaniambia njoo hapa, unajua kuna project nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo njoo hapa tusaidiane, mradi tusongeshe gurudumu. Baada ya kutoka Tandale Music tukaamua kuja kufungua studio yetu huko Almaua. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa brother alinisogeza mradi tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Wewe mawazo yako yalikuwa kwenda wapi ukiachana na Mameni?
Mwanzoni mimi nilikuwa nishapataga ofa za studio nyingi nyingi sana za kwenda kufanya. Kama Tabata huko nini.
Tabata kwa nani huko?
Tabata kuna sehemu moja wana Tabata Bima.
Bima.
Kuna studio fulani inaitwa Raza Record.
Raza Record ndio kwa Amani pale.
Nishaendaga pale. Lakini brother akaniambia bwana wewe njoo huko kwa sababu pia umbali, afu si unajua kipato kipindi hicho. Siwezi kutoka huku Kijitonyama nikaenda mpaka Tabata. Kwa hiyo akaniambia njoo huku, afu project zilikuwa nyingi sana. Kwa sababu mwanzoni ndo alikuwa anaaminika sana, kwa hiyo kazi zilikuwa nyingi. Kwa hiyo akaniambia tuje hapa tunafanya kazi pamoja.
Au sio? Ngoja mwanangu. Mamen, mimi nataka kumchape swali DJ wako yule, producer wako pia.
Ni mchape swali.
Yeah.
Swali langu mimi nitamuuliza, ujue Canvas watu wengi hawajui. Sasa natamani watu wengi wajue. Mimi swali langu ambalo nitamuuliza kwenye hizi ambazo nyimbo za Chief Killer ambazo tunasikia. Yaani atapompaisha Mameni lazima mpaishe Vadi. Vadi Process. Hiyo ni kwa nini?
Kwanza mimi nitaka niwafahamishe watu kitu kimoja. Kabla ya Bongo.
Au hujaipenda hiyo?
Kabla ya Bongo kuundwa ilikuwa Samvani. Yaani Samasi na Chief Killer.
Ndio.
Yaani swala hilo au kwanza ndo Mameni mimi ndo kanikutanisha na Chief Killer before mpaka ananiamini, kwa sababu unajua Chief Killer ni msanii mkubwa, unapozungumzia huku mitaani anasikika sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa sababu mtu akufahamu kama hivyo watu walivyokuwa wanifahamu mimi, akakupa project yake ukafanya. Kwa Mameni ndo aliniaminisha kwanza kwake. Pia kusema kutajwa hivyo sana, mimi nahusika sana kwenye project nyingi za Bongo na Chief Killer. Maana Chief Killer ana project zake mwenyewe, pia kuna Bongo. Kwa hiyo nahusika sana kwenye project za Bongo. Yaani kuanzia kipindi kile Mbwido, kipindi kwa Bongo, Kidonge, kipindi ndo anaingia tu anasainiwa. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kufanya project naye karibia 3 au 4.
Ambazo zipi na zipi?
Kuna project inaitwa Nalia.
Nalia.
Amerudi Nalia. Kuna project nyingi sana sizikumbuki, lakini kuna project ya Bongo ambayo inaitwa Kiboko ya Shamba.
Kiboko ya Shamba.
Mimi nimehusika kwenye nyimbo za Chief Killer. Kuna nyimbo Pusha namba 1, namba 2, namba 3, Naima namba 1, namba 2, namba 3. Nyimbo nyingi sana nimehusika. Kwa hiyo ndio hiyo sababu ambayo inanifanyisha
Kimsingi kuna chemistry hapo ipo.
Yes, yeah.
Ujue kwenye masuala ya muziki kuna wakali. Kwenye kama ulivyosema kwenye masuala ya ukali kwenye show hivi kuna mtu unakuta anakuminya kwanza upoteane. Tukio kama hilo sisi kwa
Sijaelewa kwanza, nyoosha vizuri.
Yaani ninachomaanisha yale masuala yetu yale ya kunyunyiza.
Masuala yenu.
Ma DJ wanatembea Masuala yetu yale.
sio yetu, sema yenu.
Ambayo yetu sisi. Unakuta DJ anatembea na kimtambo hapa kipo. Ukiacha ule mtambo unaonekana, kuna kijimtambo ambacho hakionekani. Kimkebe mwenyewe sisi kwa nakita kimkebe.
Acha bwana.
Je, tukio hilo wewe?
Hapa ndo nyinyi
tukio hilo wewe. Sasa mimi nataka nimuulize katika matukio yote ambayo ya kimkebe, lipi ambalo gumu yeye analikumbuka mpaka kachao kasi, yani kafika hatua ya kusahau sample, unafika pale tulifanya nini kwenye mziki, kwenye mazoezi. Kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo mimi nataka tusimulie.
Hii imekatazwa.
Ya nakumbuka hiyo bwana.
Nahisi Manyara. Mimi na Bamba Mimi na Bamba Pana.
Manyara hiyo.
Ustazi Uchebe.
Uchebe.
DJ wa Dogo Niga.
Ndio.
Yule alikuwa anakuja na mitambo. Mimi nilikuwa namlukia, yani namlukia kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia flash. Wote tunakuja na flash afu tunatumia mashine hii Sasa yeye kule alikuwa anakuja yani kama na kamati.
moja.
Yeye alikuwa anakuja na kamati kwenye yani akija tu. Anaanza kupiga, Akianza kupiga ujue mimi kazi ninayo.
Balaa mnalo.
Mimi nikienda pale kwanza natetemeka, sample hivi.
Muda huo msanii wako nani huyo?
Manifongo.
Manifongo.
Yeye hapo Yupo na Niga bamba.
Huyo yupo na Niga huko.
Anakuwa na bonda vibaya mno. Yaani nikienda mimi lazima kwanza natetemeka. Najua kabisa yani kuna vitu nasahau, biti nasahau. Kwa hiyo sasa sometime hata yule mnaofanya naye kazi anakuwa ananiangalia mimi sasa.
Manifongo, wewe vipi Cisco?
Vipi huyu jamaa inakuwaje? Nikimwahi mimi sasa, mimi namuelekea uchawi wa kizungu. Na loki mashine yote nikimaliza kupiga. Na loki mashine yote. Yeye akija ni hawezi kupiga. Na mzigo umesha hapo hapo.
Kwa hiyo akikuwahi hivi, ndio wewe unatetemeka yani.
Akiniwahi hapo hatari. Akiniwahi nasahau kila kitu. Kila kitu nasahau.
Hicho ndio kukuta Manyara hiyo.
Nakwambia tulikuwa tunapeana chai za ajabu. Hapo Manyara.
Sio mchezo. Bwana Bamba. Sasa hivi bwana Zungu tunajua usifanye hivyo ndugu yangu bwana.
Hatari.
Ugali wa wote upo na Zungu. Kumbe wataniana hawa, si ndio? Sasa wakongwe wote. Au vipi? Mchape, mchape. Unaenda kwenda uchape wewe bwana. Wewe hutaki kuchapa?
Ngoja kwanza nitamchapa baadaye.
Utamchapa baadaye? Haya, maliza. Tutampeleka na mwanangu Vadi pale.
Nimuulize tena Sisco swali jingine. Nimuulize tena swali jingine.
Sisco hapa,
Katika nyimbo nyingi Sisco jua amefanya, nyingi amefanya na Manifongo.
Manifongo.
Nyingi amefanya na Manifongo. Mimi natamani kujua ni nyimbo gani ambayo yeye akikaa hivi akisikiliza anasema kabisa hapa mimi hii nyimbo hii mimi niliibonda kweli kweli. Hilo ndo natamani kujua.
Digli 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 safi tu. Digli digli au nilewe?
Bwana Mameni. Kuna nyimbo inaitwa nani bado sijamtaja.
Nani bado sijamtaja.
Hiyo nikisikiliza hadi leo hii nasema da, huyu mwalo sio poa.
Kwa nini?
Yaani yule mwamba anapokuwa na zile anavochana afu na mimi mwenyewe nilipokuwa na yani hatari.
Ngoja hapa hapa sawa. Wengi wamekuwa wakiweka kwenye ushindani Manifongo, Sholo Mwamba, na tunajua stories zilizozungumzwa. Wewe pia unajua tuambie. Je, cha kwanza kabisa nataka tujue kwamba ni kweli Manifongo alikuwa DJ wa Sholo Mwamba?
Kweli.
Ni kweli. Sasa baadaye turning point kuja kwa Manifongo kuwa mwanamuziki. Wewe hapo wakati unaanza kufanya kazi sasa ndo na Fongo, si ndio?
Yeah.
Huku ilikuwaje kwa Sholo kwamba da yule alikuwa mwanangu sasa hivi anafanya hiki? Changamoto gani ulizipitia kupitia conflict yao wewe?
Wale changamoto walikuwa wanapeana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe haikuwa inakukuta kitu?
Mimi kwanza nilikuwa sijui hata muziki yani hata kupiga sijui. Kusema ukweli yani. Changamoto Manifongo alikuwa DJ ambaye alikuwa anampigia Majidi Migoma, Sholo Mwamba.
Ndio.
Sasa Manifongo alikuwa na muziki wake unaitwa Konala. Ulikuwa unakaa nyuma hapo mimi. Sasa Manifongo akipata kazi ya muziki, wale jamaa wapo. Wanaweza mwingine akaenda kwenye kigodoro huku kapewa hela, mwingine kaenda huku, watu kumbe wanachukua muziki kwa ajili ya wale. Sasa mwisho wa siku sasa Manifongo alipata kazi ya kupiga muziki Libya. Hapo hapo kwenye shughuli. Mwisho wa siku sasa Manifongo akawa anapiga mwenyewe, anaimba mwenyewe. Hapo hapo.
Anajipigia loop pale pale anaondoka.
Watu wakaanza kumwambia, Wewe mbona unajua kuimba mwanangu wewe?
Kwa story hiyo.
Yaani unajua kashachukua akili, yani mbona unajua kuimba wewe?
Kwani usiimbe?
Mbona kwani usiimbe? Hivyo hivyo sasa ndio kama Manifongo akaenda kwenye shughuli kupiga hivyo hivyo yani. Mwisho siku ndo akanipata mimi. Mimi nilikuwa nafanya kazi, kuna muziki mmoja unaitwa Tembo Mtoto. Mimi nilikuwa napiga kigodoro tu.
Wakongo ndo wanaelewa hapo.
Kigodoro yani beba sana speaker.
Hatari hiyo.
Yeah. Kwa hiyo sasa Manifongo nikakutana naye wapi? Muziki ulikuwa unapigwa kwa Alimaua kituo cha polisi.
Alimaua.
Nikakutana na Manifongo hapo, mimi sijui kukamatia, sijui nini wala sijui, nisema tu najua ile taarabu nikiweka nashusha pinchi walete. Nikakutana na Manifongo, Manifongo akaniambia kaa hapa mara moja. Kweli nikakaa. Kaa nini, akaniambia kamatia hiyo nyimbo hiyo. Ile nyimbo ya Tunda ile. Kwa ukwa ile ndio alimba Simamini Mwanga.
Huyo, huyo.
Kamatia hapa. Kaambia nikamatie, nikakamatia kweli. Kamatia yule mwanaume kweli kaanza naye vile vile yani kijiji kidogo kidogo akaanza kukijaza watu kibao yani. Zamani alikuwa ndo mwimbaji wake akiimba lazima aseme mama. Ai.
Ai.
Sasa watu wena akaanza kuja.
Aya.
Mara ya kwanza ndo hapo tukakutana tukakaa chini. Kesho yake akaja nyumbani.
Akaniambia sikiliza sasa. Sasa hivi wewe DJ wangu, mimi MC. Nikamwambia baridi.
Ghafla ghafla.
Ghafla ghafla Wewe sasa hivi DJ wangu mimi MC.
Babake walai. Kama mkojo wa asubuhi.
Maana watoto wa sasa hivi kina Sholo nikiwaambia hivi, wananikataa nini? Sasa mimi maisha kama yale siyawezi mwanangu, naenda kwenye shughuli na yani watu wenye shughuli hawamuelewi kwanza Manifongo. Hata hamuelewi kwamba sisi tunachukua mziki kwa ajili ya Sholo na Majidi. Sholo mbona hayupo, Majidi mbona hayupo? Tukapata tena kazi Masalamanda. Hapo mimi sina hili wala lile, mziki wake Manifongo. Kanipigia simu. Uko wapi Kiduku? Nikamwambia nipo nyumbani. Njoo Kunala. Kweli nimekuja Kunala hapo, nimekuja gari, tumepakiza mziki tukaenda Masalamanda. Kulikuwa sehemu kunaitwa Masalamanda. Au ndo mademu ambao yani Manifongo kutoka kwake nao mkono umechangia. Maana ilikuwa haina Jumatano, haina Jumatatu, haina muziki tu kwao.
Kila siku hiyo.
Mpaka tukazoeana hapo hapo, ndo kama mazoezi mimi na Manifongo. Tukazoeana. Mwisho wa siku ndo hivyo tumeenda studio. Studio chupi la mnato ndo tunatoa.
Ndio aina hiyo.
Tunatoa. Yaani ndo hadi sasa hivi.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, katika hizo purukushani ambazo mpo na Manifongo, kitu gani ambacho mmekipitia kwa pamoja wewe na Manifongo ambacho ukasema kwa nini siache mziki tu sasa?
Kuna kitu tulipitia hicho. Hiyo tulikuwa tunaenda Mlandizi nakumbuka. Kuna dereva mmoja alitufuata huku saa 7. Tulikuwa tunaenda Mlandizi. Miembe saba na hisi, Kibaha Miembe saba.
Kibaha Miembe saba.
Kuna dereva alitufuata huku saa 5 asubuhi. Baada ya kutufuata yule dereva tukaenda uwanjani kwanza. Manifongo alikuwa anapenda sana kwenda uwanjani. Mpaka muda wake anaotaka kuondoka ndo tunaondoka. Kwa hiyo dereva akatupandisha, baada ya kutupandisha tunaanza safari sasa. Yaani tulipata ajali mimi Manifongo na yule dereva. Yule dereva ujue hayupo duniani.
Acha bwana. Acha bwana.
Hayupo. Mimi nimezindukia Tumbi. Manifongo naye kazindukia Tumbi. Tutakuja kujiangalia hivi. Manifongo yani kafungwa mkono hivi na mimi nimefungwa mkono hivi. Nikamwambia Amani naacha mziki. Na yeye kapilila ananiambia na mimi naacha.
Ilikuwaje?
Hata tunaambiwa yule mwenzenu bahati mbaya.
Hey.
Yule jamaa tulikopo naye nile na hata sigara tu tumetembezeana leo hayupo sasa hivi hapa. Ai ai ai. Noma. Yaani nilikata tamaa lakini sasa nikasema bana poa tu, kama mimi nimeumbwa kufa na mziki nitakufa nao.
Nilikuwa na msanii mmoja huyu ameimba taarabu kwa Thabiti Abduli anaitwa Asia Utamu. Na msichana mwingine anaitwa Shinuna, ndio ile unaona hizi Shinuna hizi, yule Shinuna sasa, Shinuna mwenyewe yule sasa. Na Asia Utamu tumetoka kwenye show Tabata, tumerudi mpaka Kinondoni pale. Kinondoni ile njia ya kwenda Leaders pale. Ndio tukashushwa pale na gari, wale wakaenda, walikuwa kuna bendi inapiga Hugos pale ya muhindi mmoja hivi anaitwa Ikujani sijui, wakaelekea kule. Mimi sasa ndio nilivyoshushwa pale sasa. Kipindi hicho ndo tunajitafuta, nimepewa 20,000 mfukoni, afu nikasema hii 20,000 yani
Usiniambie walikukwala, usiniambie walikukwala wauni.
Sikiliza sasa hiyo story sasa. Yaani hiyo story utacheka kwanza. Ushaona? Na 20 yangu mfukoni nikasema hii si change hata 100. Kutoka hapa Kinondoni hapa natembea kwa mguu, napita hapa moja kwa moja mpaka Moroko. Moroko nikifika nanyosha moja kwa moja mpaka Sayansi. Sayansi nakuja Kijitonyama naingia nyumbani. Lakini pale kuna vijana wawili, wakati nimeshuka kuna vijana wawili kwa bodaboda wameniangalia pale wakanipiga jicho. Wakaniambia wewe leo kazi unayo.
Tuna wewe.
Tuna wewe. Mimi nikatoka mdogo mdogo na kibegi changu sasa mgongoni. Hapo kuna wanangu wamenistandia, walinipa kepu, wakanipa na hudi moja. Umeona kipindi hicho muda sana, hiyo story ni kama 2014, kama 2014. Vuta picha na umri wangu hivyo kwa mdogo mdogo na kibegi changu mwenyewe lodi saa 9 inaenda saa 10 tena ndio mida baya, mida watu baya. Cha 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 mdogo mdogo mpaka nakuja kufika Victoria pale, wale vijana niliwaona wakanipita na pikipiki, wapo watatu. Sasa mwanzo walikuwa wawili wakanipita.
Enzi hizo za kibamvua, enzi hizo kimemkuta.
Sasa nikaona mbona wale kama niliwaona kule, lakini watakuwa na safari zao, si unajua tena. Na mimi machale amenicheza hapo, sema nikasema ngoja mdogo mdogo hapo sasa ndo nipo Victoria naitafuta sayansi mdogo mdogo. Te te te. Nakaribia sasa sayansi naiona kama ile kule.
ile pale
Nao sasa wale wamegeuza kwenye jengo la Millennium Tower, wamegeuza wanarudi sasa.
Wanarudi hivi. Washamuna mtuhumiwa wao.
Kipindi hicho barabara mwendokasi haijajengwa, barabara ni hii na hii, yani katikati hamna ile mwendokasi, yani barabara huku na huku.
Haijajengwa.
Kwa hiyo ile wanarudi sasa. Walivyorudi wakapiga tafu, wakanipita tena. Nikasema vipi tena, mbona sijaelewa? Au ndo wakali wenyewe? Yaani kabla hata mambo haya wakali hawajaingia, au ndo wakali wenyewe. Basi wakapita tena. Nikaona hawa vipi, ngoja niongeze zangu mwendo. Nikaongeza mwendo.
Kuongeza mwendo tena naona kuna pikipiki nyuma inakuja tena. Kuangalia hivi taa imenipiga taa fulu. Sijakaa sawa, wameshuka watu wawili sasa.
Wajomba.
Yule mmoja anapiga resi ili pikipiki isifanyaje? Isizime. Magari yanapita yanapita lakini moja moja sana. Basi wameshuka wale wa nyuma akatoa panga.
Aya.
Bwana, nilivyoona panga sasa nikasema bwana, kumbe wa jamaa wako wako serious sasa.
Wako serious
Nikasema mko serious kumbe. Sasa kidogo unajua kwenye masuala ya kujiamiamia mimi kidogo niko vizuri.
Si najua watu wa taiatu wengi wanajua hizo mambo.
Mungu kanisaidia, nikaona hapa Mungu saidia, nikiinama nikitokeza hivi nikiona njia nikukimbia. Unajua hata kama kwenye masuala yangu mingumi hata kama uwe, yani hata kama uwe kidogo umejitahidi, yani kishatoka panga Ujue hiyo ni kesi nyingine yani.
panga tu.
Ujue hata kama hawa machampioni unasikia, lakini kitoka panga ujue lazima akimbie. Kwa hiyo nilivyoona lile panga nikawa nimewapa uso kwa uso, nikasema nikigeuka nitapigwa cha uchogo, ngoja nirudi kinyume nyume sasa. Yule anakuja, oya, vua begi, vua begi. Akanishika hapa, alivyonishika hapa, mimi nikainama afu nikamkunjua mkono, akalivua lile begi sasa. Akabegi kalivua. Yule mwingine sasa ndo kaleta kipanga. Kile kipanga nilikuwa na kepu ile nikwambia wanangu wamenipa. Ikakata kile kikepu ile. Ile kepu kama hii Kipanga kimegonga kwenye, unajua makepu yanakuwa magumu hapa, kimelia kabisa ndi.
Shwa.
Nikaona hii kumbe wako serious.
Mchongo wenyewe.
Begi lenyewe tena nikabidi nilifanyaje?
Uliache.
Niliache, nikaruka mtaro nikaruka upande wa pili. Wale oya mfuate. Sasa wale wengine wanasema watu ondoke, ile pikipiki wapiga resi wamewasha, wameondoka. Nikasema kina nani kwanza au alafu nikasema wale nimeona tangu kule ujue. Sema sio mbaya kwa sababu bado niko mzima, niko fresh. Ngoja nifanyaje? Niondoke zangu. Nikawa naondoka zangu sasa. Sayansi hiyo nimeikuta. Kumbe wale bado hawajakubali kwenye ile begi. Sasa huwezi amini, mbona kwenye begi kulikuwa kuna CD ya nyimbo, nyimbo yangu mimi. Kipindi hicho hamna flash. Kuna CD ya nyimbo na shati langu.
Wamekula za uso.
Wakasema hatukubali, yule bado ana simu, lazima turudi. Na kwa simu nilikuwa Nayo.
unayo.
Simu ilikuwa ipo mfukoni hawakuichukua. Kwa hiyo akasema wale lazima tumrudie.
Tumrudie.
Sasa wanarudi ile barabara ya sayansi, wanarudi sasa. Wakapita jua, nikaona kumbe nyinyi mtazoea, tulieni sasa. Na mimi nionyeshe kama mimi mtoto wa mjini. Unajua mimi nimezaliwa hapa hapa town, nimekulia hapa hapa town. Nikaanza kutroti sasa, naitafuta karibia na nyumbani. Wale wameenda, nahisi wakageuzia sijui alimaua hapa juu Ponta. Sasa nishafika mpaka chini darajani hapa, Kwenye kidaraja pale.
Darajani.
Nao ndo wale naona wanashuka kilima kiki. Afu tena wakaileta mpaka huku. Pale kuna kidaraja pale. Mimi nikaruka kwenye kidaraja down ujue. Ndi wale wakapitiliza. Wakaondoka, wakasema huyu atatuchelewesha. Nasikia wewe atatuchelewesha tuondoke, wakaondoka. Mpaka nafika nyumbani, nikaingia zangu nyumbani nikalala. Asubuhi bi mkubwa ananiambia jana nimekutana na kisanga hiki na hiki. Watu wamenitolea panga sio na nini, wameniibia wale wanangu waliokuja sasa walinipa vitu, nikamwambia wameniibia sio na nini, akaniambia sio mbaya, ingawa walau uko mzima hakijatokea kitu. Lakini mtu mwingine unajua, nikawa nikimwambia kwamba jana nimekutana na kisanga hiki, hajaamini. Nikamwambia hiyo ni Kwa sababu sijakatwa sehemu yoyote.
sababu mzima.
Unaona hakijatokea kitu chochote. Nikamwambia kilichoenda pale ni CD, ilikuwa ni CD ya nyimbo yangu mimi.
Hatari. Watu wakifanikiwa wacheni watu wafanikiwe au vipi bana? Na wewe ambaye unahitaji kufanikiwa au kuwa milionea, si ndio bana? Hakikisha unacheza pesa, unashika tu simu yako ya mkononi iwe aina yoyote, kwa sababu mpaka viswaswadu siku hizi vinatengeneza pesa, si ndio bana? So hakikisha tu unashukua simu yako ya mkononi kwenye mtandao wako wa simu husika, unapiga menu ambayo unatuma pesa na kutoa pesa ama kupokea pesa, unasogea namba yako ile ambayo ya kusema kwamba hapa unalipa bill, utaweka namba ya kampuni ambayo ni 321111, alafu ukiambiwa weka kumbukumbu namba ndio itakuwa ni 222. Hapo utakuwa umekamilisha mchongo wako, alafu utaibuka mshindi, au sio bana? Kwa hiyo katika washindi 20 kuna washindi wawili, kuna washindi 10, kuna washindi 100. Kwa hiyo wewe utachagua tu wewe katika washindi wangapi ili uweze kuwa mshindi, si ndio bana? Na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba wewe una enjoy, lakini pia unapata pesa, kwa sababu kila mburudani mburudika anatakiwa apate pesa, si ndio bana? So tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tunarudi kwenye kabali ili uweze kujua kwamba hawa watu wametoka wapi na wanahitajika kupata pesa. Basi unayo sababu pia ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia 0746 06 09 57. Utakometisha ile kinoma noma, usitoke. Mgee process. Mpaka hapo ulipofikia, sio? Mimi naamini wewe hela unayo hata kama sio nyingi, si ndio bana? Unaona balaa hilo, umeelewa? Kwa hapo ulipofikia, inawezekana pakawa hapakutoshi kama mimi ambavyo naona.
Kabisa.
Ikiwa kama hapakutoshi, unatizamia kufika wapi?
Mimi matazamio yangu yani, Ni kufika mbali, ndio maana muda mwingi nakuwa najituma sana katika kazi, na nachoshukuru braza wangu, japo tunagombana sana Mamendai. Unajua Mamendai hapendagi maswala. Anakuambia sipendi mambo ya utoto wa mwisho. So unajua
Waziwanda.
Kwa hiyo tunagombana na yeye ananipush sana katika kufika mbali, ndio maana muda mwingi sana nakuwa napambana sana.
Ukiondoa wabongo ambao ndio kidogo process umefanya fanya sana kazi zao. Wasanii gani wengine ambao tunao sisi tunao kusikiliza na kukutazama hapa ili tuweze kwenda sawa?
Project nyingi na kwa simalizagi mimi mwenyewe. Na Kidonge service hayupo. Lakini siwezi kuzikumbuka. Mara nyingi project mimi naanzaga kufanya au ishafanyaga napewa nimalize. Kwa hiyo project nyingi sana zinapitiaga kwa Mameni. Alafu mimi sio mtu sana najua sana wasanii wa Singeli. Na mama Mameni ananipa project, ananiambia huyu mtu fulani na ananikutanisha naye. Au kuna kazi zingine nafanya hata msanii sijai kufanyaje kukutana naye.
Sisco akikusimulia story za Bamba, Bamba alikuwa akifika kwenye mashine anatuna hivi, anaficha usisome,
Usisome. Bamba anafungua nini?
Anatuna hivi kama anafanya mtihani. Hiyo story kila nikutana na Bamba namwambia ujue. Huyu na Ustazi Uchebe.
Ustazi Uchebe. Walikuwa mahasimu hawa.
Walikuwa mahasimu sana. Yeye sasa hivi ndo majamaa sana kwa sababu unajua kukumbushana zile story zao za zamani.
Washakuwa watu wazima.
Washakuwa watu wazima. Kwa hiyo angalia sasa hivi, ukiangalia sasa hivi ma DJ haiwezi kafikia hivyo kwa sababu utakuwa hamna ushindani. Hata ukisema tushindane, mimi vile vitu vyako nikikuwahi nikipiga, Upigi tena, una utachopiga.
wewe upigi tena.
Ushaona. Kwa hiyo muziki umekuwa kidogo kama alivyosema Dula Neema, inabidi wafanyaje? Wabadilike ladha, kwa sababu unajua Dula Neema anagongesha mnanda kwenye visual. Ushasikiliza ile ni yeye mwenyewe kajitafuta kule, kaona hawapigi tu wao wanapiga kompa nini, ngoja mimi nijitafute huku. Mimi nimekiangalia kile kitu, muulize Dula Neema, nilimtafuta nikamwambia hichi kitu unachofanya kiko good sana tena na uko una machupa ni kitu kizuri sana. Nikamwambia hichi ni kitu kizuri sana, kizidi mkikizidi kukifanya kinakuwa kikubwa sana.
Namuona Nikiwizo pia naye anafanya hicho kitu pia.
Nikiwizo anafanya
session zake za studio. Mkongwe, niliwahi kufanya interview na Sacha akiwepo pia na Eyo Idi Bamba. Nikamwambia inawezekana au haiwezekani msanii mmoja akapigiwa mziki, yani DJs wawili wakatengeneza mziki mmoja, DJs ambao huyu sio wa msanii huyu lakini DJ huyu ni wa msanii husika, wakatengeneza mziki mmoja kwa pamoja, msanii akaimba. Inawezekana haiwezekani?
Yani mziki, yani mziki show au
No. Tuna record mziki, tunatengeneza beat making, alafu tuende kwa Mameni sasa tukarekodi. Hiyo haiwezekani, inawezekana?
Yani DJ
wawili wakatengeneza mziki mmoja.
Mziki mmoja. Inawezekana. Inawezekana.
Tuambie kwa nini inawezekana.
Si sasa mnapokaa hivi ina maana wote mtakuwa yani mnakuwa wewe una sample zako umeziweka, au labda Mameni bwana mimi sample zangu hizi hapa katika beat hii. Na mimi bwana sample zangu hizi hapa. Kwa hiyo unabonda unabonda unabonda, ikifika hapo unaacha na kuchukua sample zangu mimi sasa naanza mimi sasa. Inawezekana.
Kwa kumbe ni uvivu wa vijana kujifunza.
Inawezekana. Ila mimi naona ni kila ndo hivyo muziki wao unavyofanana tu.
Unavyofanana. Mwanangu Tuju inakuaje?
Kama kawaida.
Mzuka sana.
Sana.
Hapo wewe peke yako ndo msanii. Sisi kama wewe ndo peke yako ndo msanii, sisi tunataka wewe uimbe, sisi tupige makofi kibidi tunacheza.
Nina wachumba watatu, Amina, Asha na Fatu. Au wachumba na gharamia, mimi nawapa kila kitu. Huyo Amina sasa anipe miguu ya kuku, kwa Asha tu nikiingia anipe supu ya buku. Huyo Fatuma balaa tupu anipe alikasusu, kushoto maji kandolo kulia. Unasema dada una kiuno gani unachanganya mi bwana.
Mimi nataka uniambie kitu ambacho kilikushawishi zaidi wewe ukasema kwamba mimi nikikaa sehemu fulani naweza nikapata hatua 1 2 3.
Mimi haikuwa kwamba kitu ambacho kinachonishawishi, ila ilikuwa ni kama ni ndoto. Ya, kwa sababu mimi nilikuwa nasema kuna siku moja natamani nikutane na Mamendai.
Mamendai.
Ya,
ulipokutana naye ikawaje?
Ya, nilipelekwa kwanza.
Ulipelekwa? Nani alikupeleka?
Alinipeleka Blaza Kidevu pale, mtangazaji wa Kibati cha Uruguay.
Ndio.
Ya, ndo tulikutana pale, alimaua pale. Mimi nilimfuata kutokana napenda kuangalia kipindi chake cha Kibati cha Uruguay, nikamjua, nikamfuata. Nilivyomuelekeza Blaza kunivimbia, then nilivyomuelekeza napenda
Mameni ulimsikia kutokea wapi?
Nilimsikia kwenye kipindi.
Kwenye kipindi.
Yeah, kwa sababu alikuwa anakwenda mara kwa mara kwenye interview na Chief Killer. Kwa nilivyomuona nikasema, na kuna utambulisho wake anasema mimi ni producer kutokea sehemu fulani, na nikiona mimi nilikuwa anakuja likizo sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinivuta zaidi na akawa katika sehemu ambayo ndoto zangu.
Mimi nimekuwa nikizungumza sana pia na Tuju mara nyingi. Mara ya mwisho sio jana, leo asubuhi. Umeona tunaongea mziki na nini, lakini pia aliniambia kuna moja mbili tatu zinaendelea kati ya wewe na mdogo wako. Mimi nikasema hapana. Ili mimi kama kaka au kama familia pia kwenye mziki tutaweza kuona namna gani ya kulimaliza. Nini changamoto? Kama kuna sehemu kama mdogo wako alikupisha, unaweza kumuelekeza vitu kaenda sawa kuliko kuokota simu zake.
Issue ipo hivi. Mimi kama alivyokuambia Sisco au amekwambia pale, amekwambia mimi huwa sipendi vitu ambavyo vya masiala kwenye Na inapofikia hatua hiyo ina maana yake mimi nitakufundisha kwa vitendo.
Kwenye kazi.
Maana yake nishakufundisha kwa maneno imekuwa ngumu.
Umeshindwa.
Maana yake nitakufundisha kwa nini? Kwa vitendo. Mfano kitu ukiwa unakipata siki hapa unakiona hiki. Maana yake utakidharau kwa sababu unafanyaje?
Uko nacho.
Uko nacho. Ukiwa ukipati Utakitafuta kwa tochi na utaona thamani Hapo ndo mtu anapofundishwa kwa vitendo.
Okay. Utakitafuta kwa tochi. yake.
Hapa kuna swala jingine zaidi ya hilo ndugu yangu.
Hamna zaidi ya hilo.
Kuna swali jingine tena.
Tuju, mgee mic Tuju. Tuju, mimi tuliongea sana eh?
Yeah.
Tuliongea sana vingi sana, hatuwezi kuviweka hapa pia kwa sababu ni vingi. Hiki analizungumza Mamen. Mimi nataka nilimalize hapa, mzizi wa fitna uishe hapa. Si ndio bana, isiwe kwa sababu tu Tando amekuja, tumeongea, tumechekeana hapa, afu baadaye akiondoka vitu vikawa hivyo.
Yeah.
Umeelewa alichokizungumza?
Nimekielewa.
Na nilivyokuwa nakiongea na wewe, unapata picha gani?
Ya, nimejua kwamba dogo nimezingua.
Umejua kama umezingua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sawa kukwambia kwamba fanya moja njia hii, njia hii na njia hii.
Yeah, ulikuwa sawa.
Ulikuwa sawa eh?
Yeah.
Okay, basi poa, hamna noma. Sasa mzee wangu, mimi nataka tuongee hapa sasa. Tunapomzungumzia Mamen hatuwezi kuacha kuzungumzia kidonda kama ambavyo mkongwe anataka kuigusa.
Ndio.
Si ndio eh? Biti ilitumwa na Mbwido. Ilikuwa kwa ridhaa yako?
Biti ilitumwa na Mbwido. Ile sasa story yake inaanzia nyuma kidogo kwa sababu kama unavyosikia mimi na vijana wangu wabeba lawama. Ushaona nilikuwa siku tupo studio tunatengeneza beat. Alikuja DJ mmoja rafiki yangu anaitwa Mafuvu.
Mafuvu ndio.
Mafuvu Magic Finger kama ushawahi kumsikia, akafanya kazi na Chief Killer na wasanii wengine.
Ndio, namjua. Magic Finger.
Kwa alivyokuja pale akaniambia bwana nina beat yangu moja hivi ambayo nilikuwa nimeitengeneza. Ina sample ya Kihindi naimba, ushaona, na kuna vitu vingine vimeongezewa, lakini mimi nilikuwa nahitaji embu idea yako unasemaje? Nikamwambia ni player, akani player ile beat ile.
Ndio hiyo hapo, sio hiyo.
Ambayo sio lile, sio lile, ile ni jingine ambayo mimi nimelitengeneza. Ushaona, akani player hiyo idea yake ambayo yeye anayo, na kuna sample cha Kihindi kinaimba. Lakini sasa ndio yale maswala unasema kwamba muziki unafanana.
Unafanana.
Kwa hiyo mimi nilivyosikiza nikamwambia mimi muziki ule wa kutengeneza sample ya Kihindi kuimba sio siwezi, naweza kutengeneza, lakini sio kitu ambacho mimi nitakitaka, kwa sababu nikitengeneza hivyo nitakuwa sina tofauti na Travela, sina tofauti na DJ mwingine ambaye anaingiza sample za Kihindi.
Si utaki.
Ushaona? Nikamwambia kwenye hii sample yako ya Kihindi ambayo inaimba hii, basi inabidi mimi nitaitoa hii sample ya Kihindi, nitapiga sample kama violin hivi au flute ya Kihindi. Wewe unataka favor ya Kihindi kwenye hii beat. Kwa hiyo nitatoa hichi kisample cha sauti kinachoimba, alafu nitafuata beat yako inavyotaka. Ushaona? Kwa hiyo mimi nilichofanya nikamwambia play. Alivyo play nikasikia kile kidude kinaimba. Ni sample song moja inaitwa Kayamat ilipo kwenye movie ya J Devigani ile Dil Chula Alia. Hilo.
Hatari enzi hizo banda la video wewe ukumbuki haupo uko enzi hizo Gen Z wewe.
Kwa hiyo mimi nikasema hiki mimi sitaki kukieka. Yaani kwamba yani sitaki kufanana nao kwenye ufanyaji wa kitu. Inabidi mimi nitengeneze utengenezaji wangu. Na nikamwambia kwenye hilo swala la kutengeneza hii sample, mimi nikisha kutengeneza hizi sample nitazitoa kwenye Visual DJ, alafu wewe utaenda utatengeneza beat, utafanyaje? Utamgongeshea. Akaniambia mimi nataka niimbe na Mbwido, yani afanye project yani kwamba Mafuvu featuring Mbwido na producer ndo niwe mimi.
Na Mbwido. Mbwido.
Ushanielewa? Nikamwambia basi nikishatengeneza hizi sample utaenda utaligongesha beat alafu utamtumia nani?
Mwanamuziki.
Utamtumia mwanamuziki. Ushaona? Basi mimi nilivyotengeneza zile sample moja moja pale Mafuvu akaniambia jinsi ulivyotengeneza hii limekaa vizuri sana. Sasa hii libonde kabisa ili beat. Ushanielewa?
Limalize.
Yani limalize kila kitu. Ushaelewa kwamba mimi nitamaliza gharama ya studio, maana yake nyimbo itakuwa kwangu mimi, itakuwa nimemshirikisha nani? Mbwido.
Mbwido.
Basi kakaa mimi nikamaliza zile sample, akaondoka sasa, akaniacha nazo zile sample, nikawa namalizia beat sasa. Akanipigia tena simu, bwana nataka nimtumie msanii beat, afanyaje?
Afanye
Aingize vocal, ushaona? Kweli mimi nikamwambia basi mimi beat sitamtumia Mbwido kwa sababu wewe ndio unajua biashara ya Mbwido. Na mimi biashara yangu ipo mimi na wewe, mimi nitakutumia beat wewe. Ushaona? Mimi nikamtumia beat yeye kweli. Mpaka saa 4 usiku nimefika nyumbani, nikawasha laptop, nikalimalizia ile beat, nikali arrange kila kitu.
Nikaona hapa kuna kitu kimemisi, nikaongezea ongeza vilivyomisi, nikamtumia biti. Nikamtumia biti yeye. Alafu nikawa nishasahau kitu pia ambacho kinaendelea. Nikakaa kama wiki mbili hivi. Nikaona simu ya Mbwido inaingia mchana hiyo, nipo zangu nyumbani Goba nimetulia. Inaingia simu ya Mbwido. Nikajiuliza Mbwido ana kitu gani tena, ana jambo gani anataka kuniambia?
Mbona
Ngoja kwanza nikaimute kwanza kidogo.
Na ngoma ipo hewani na Kayumba inaenda huko, anataka nini tena saa hizi?
Sasa katoa ngoma na Kayumba.
Si muda huo Kayumba ndo ngoma yake hiyo inaenda.
Nikajiuliza Mbwido ana swala gani unajua? Alivyopiga mara ya pili sasa nikaona Mbwido atakuwa kuna shida tu. Ngoja nipokee, nikapokea. Nilipopokea akaniambia bwana blaza ulinipa biti. Nikamwambia biti Biti gani nilikupa? Akaniambia kuna biti moja hivi alinitumia Mafuvu. Nikamwambia ile biti kweli mimi ndo nilimpa Mafuvu. Akaniambia basi ile biti mimi sijaimba, ushaona, na sijaimbia na siwezi kuimbia kwa sababu kuna mtu kaimbia. Ushaona, hakuniambia nani kaimbia. Akaniambia kuna mtu kaimbia na yule mtu aliyoimbia anataka kwamba ni twende tukatengeneza biti jingine. Nikamwambia wapi? Akaniambia kwake, twende kwake tukatengeneza biti jingine. Akaniambia nani kaimbia? Kwanza akanitajia pale ameimba Dulla Makabila na Jux. Ushanielewa sijui. Nikamwambia ile biti kaimbia Dulla Makabila na Jux. Sasa mimi picha ikanijia kwanza kichwani. Unajua muziki anaimba Dulla Makabila tofauti na ile biti. Si ushanielewa? Sasa nikawaza Dulla mule kwenye ile biti kaimbaje?
Hatari. Kaimba vipi?
Ushanielewa? Yaani kila nikivuta picha haiji. Kaimbaje kwenye ile biti? Ananiambia kwamba twende tukatengeneze biti jingine. Ushanielewa? Mimi nikamwambia basi sawa, laptop yangu nilikuwa nimeiacha huko studio Kijitonyama, nikamwagiza mtu akaja akaichukua laptop, wao wakatangulia njia anapokaa Dulla. Umeona? Na mimi kutoka kwangu Goba pale ni karibu, nikafanyaje? Nikaingia. Kwa hiyo tukakutana kwa Dulla pale, tulifika pale Dulla alikuwa yupo zake juu, akashuka chini. Si unajua mtu anakaa gorofani ana mahela, wewe tajiri kabisa. Tajiri hana baya. Ushaona bwana?
Utatuambia umeingiza hela ngapi bwana? Usiache hiyo.
Hela nyingi, hela sio nimeingiza mpaka sasa hivi naingiza, naokota.
Mpaka sasa hivi, digital platform kule.
Yule ndio maana nikwambia yule tajiri, sio digital platform.
Ukisema tu bwana
Yule tajiri, wewe elewa hivyo yule tajiri.
Bwana Makabila, hizo hela apate na DJ Sisco huko.
Ushaelewa? Ushaona?
Ana shida tajiri.
Kwa hiyo nilipofika pale sasa biashara haikuwa tena kuzungumzia ile biti, ushanielewa? Biashara ilikuwa pale, akaniambia da, Mbulu akaniambia bwana blaza, huyu hapa ndo alotengeneza ile pale biti. Akamwambia ndio huyo. Akaniambia mwanangu ile biti sio mchezo. Sasa mimi kila nikifikiria ujue ile biti mimi naliona kawaida sana usijue. Ushanielewa? Alafu pia nawaza yani Dulla kaimbaje?
Dulla anaimba nini?
Kwa sababu Dulla muziki wake upo speed kidogo, alafu aina ya muziki anaoimba ni yani idea zake na ile biti nikaona ngoja nikatamani nisikie sasa.
Ngoja tuone lakini.
Akaniambia sikiza hapa nilivyoimba kwanza. Alivyofungua ile biti imeenda mpaka sekunde ya 32 bado hajaingia na kuja kuingia. Nikasema bwana hichi kitu sio mchezo.
Kakushangaza.
Kanishangaza, akaniambia verse ya pili nimepita na msanii fulani Jay Melody, akaniambia Jay Melody. Sasa nikasema Jay Melody tena kwenye biti hili? Na anaimbaje?
Mbona amemaliza?
Hebu ngoja. Akaniplay na vocal ya Jay Melody. Umeona muda huo Kenny ndo alikuwa karekodi, wameenda kurekodi kwa Stukiz, kwa Zombie, Pluto pale.
Kwa Stukiz, kwa Zombie.
Kwa hiyo niliposikiza kwa Jay Melody nikasema du, hapa ni noma. Dulla akaniambia kweli hapa ni noma. Akaniambia mimi na mistari yangu ambayo ninayo. Sema nina option hizo mbili.
Mbili.
Kwamba kuna hii niliyoimba afu kuna mengine. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu nawe sikiliza, unajua nawe sikiliza, hebu niambie favor ipi ambayo inakuwa nzuri. Kuna mistari alivyoniambia tu nikamwambia kaka, hii ndio yenyewe. Hii ndio yenyewe, yani wapenzi wa Singeli hawachomoki humu. Na jinsi idea ilivyo, hii ndio yenyewe. Yani alivyoniambia tu ile mistari nikamwambia hii ndio yenyewe.
Umo umo.
Pale pale akampigia Jay Melody akamwambia Jay, hii nyimbo ina demo 14. Na kuchapa humu, na kuchapa.
Wewe unaamini kama Dulla ni kweli mtu wa mikebe?
Hasa Dulla uzuri wake yule anathibitisha mwenyewe. Ina maana
Kusema si unaweza pia usinanilii.
hata mimi siwezi nikamwongelea kwa sababu yeye mwenyewe anathibitisha. Kulungwa kama hivi na hivi kuna juice hapa sijui zilikopo sijui tunzo gani zile.
Ndio.
Akampigia simu pale pale babu. Bwana babu, babu nimechukua bwana ile tunzo bwana. Ongea nao hapa kweli.
Hewani hiyo.
Babu naye akasema, akasalimia watu wote ba.
Dulla. Dulla na dunia yake.
Kwenye ukumbi sasa hizi jamani. Salama watu bwana. Tena akaanza kumzindua. Yule chino yule nimempiga chini bwana katika ile tunzo.
We taratibu wewe. Tuju.
Ya kaka.
Ujue Lindi wanakuangalia uje juzi kwa siku tunaongea kwenye simu, ujue brother bwana, angalia Lindi unaona namna gani bwana, unaona kama ndo hivyo Kinata ndo vile bado kama siku watu wamemkataa jukwani, unajua zile. Mimi mwenyewe iliniuma kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa kusini, kusini yote yani unaona hii inakuwaje afu Kinata mwanangu. So ulinikumbusha kitu ambacho sikutakiwa kukikumbuka katika moyo wangu, kiliniumiza sana kuona kwamba mwanamuziki tunakaa kwa brand na nini afu mwisho wa siku brand zinashuka, mashabiki hawapokei tena. Umemsikia alichokuambia kakaako?
Yeah, mimi nimesikia.
Unasemaje katika hilo?
Nachotaka kukisema mimi brother, nimejifunza.
Umejifunza.
Yeah,
unaweza kunong'oneza hapa sisi wa Tanzania kwamba alikosea kitu gani?
Yeah, ni kama alivyosema.
Kwenye kuelekezeka ulikuwa uelekezeki.
Yeah.
Kwamba ulikuwa unaita ujuaji.
Of course.
Ah, wewe unajua sana.
Yeah, brother mimi nisamehe. Nachomomba mimi brother nisamehe mbele ya kideo, mbele ya kamera. Yeah, nisamehe. Unajua mimi ni mdogo kwake, hata kama sio mdogo kwake kiumri tu. Hata kwenye mziki yeye ameanza, mimi sijaanza.
Ndio.
Yeah, kwa kuna vitu vingi anavijua zaidi yangu. Yeah, kwa kama nimekosea inabidi nimombe msamaha.
Au vipi eh?
Yeah.
Mimi naomba msamaha upitie kwangu. Katika mimi nakupa nafasi ya kukaa kutafakari, si ndio eh? Utakachokipata. Mimi naomba simu yako niokote mimi. Ya kwamba msamaha wa Tuju umepita na mimi nitakuwa nimeupokea, kwa sababu mimi najiona kwamba ndo sababu ama chanzo cha suluhisho hili. Kwa wewe ambaye bado hujacheza Cheza Pesa, basi hakikisha huu ndo unakuwa wakati wako wa kuchukua simu yako ya mkononi na kufanya mchongo huu ambao utakuhakikisha wewe unakuwa milionea au bilionea au vibana. So chukua simu yako ya mkononi, nenda kwenye menu yako ya malipo ya mtandao husika wa simu unaotumia wewe, fika sehemu ambayo anakuambia lipa bill, utaweka namba ya kampuni ambayo ni 3211111 au zibana, yani 3 peke yake, 2 peke yake, 1 1 1 1 1 1 zinakuwa ziko 4 au vipi eh? Tukisema 34 11 11 inakuwa nyepesi sana. Alafu utaambiwa weka kumbukumbu namba ili uweze kuthibitisha malipo yako. Utaweka 222 inakuwa umekamilisha, unakuwa umeingia kwenye draw pia ya kila mwezi ya kushindania milioni 2. Sasa we nani ukose milioni 2 kwa buku mwanangu? Bishosti, shosti yangu wa faida kabisa. Hakikisha bana we father, bi mkubwa uko hapo, hakikisha kwamba unacheza mchongo pesa, Cheza Pesa inakuwa poa au vipi bana? Sasa tumetoka kutazama tatu za Uswazi, ilikuwa kabali lakini pia ilikuwa mchape. Sasa hivi ni time ya ushubwada, naambiwa mkongo ndo anamaliza kabisa hapa. Bwana hapa nimekuja hapa mimi bwana Vasi hapa kusikiliza madubwasha hapa leo. Sasa nataka niondoke na neno ambalo mimi binafsi yangu itakuwa faida kwangu na kwa wengine. Neno gani ambalo huku mnatumia sana kwamba mtu akisikia hii ndo maana yake nini?
Hili neno ni jipya lakini sasa limelipo sana katika mtaani.
Mtaani.
Sana. Mchanga mwingi safari kitanda.
Mchanga mwingi Safari kitanda.
safari kitanda. Yaani unaweza hata ukasema mchanga mwingi huo. Mtu mwingine anakuitikia safari kitanda.
Hatari. Hiyo ndo nakuwa imekaaje hiyo?
Hiyo maana yake wale wa kesho.
Hiyo nenda mtakuja.
Yaani mchanga mwingi. Safari kitanda.
Noma sana.
Yeah.
Sawa, ulikuwa unapasha koo mwanangu, nataka tuhani kidogo, si ndio?
Tuhani Yaani ili kuthibitisha kwamba kweli niliingia nilikuwa kwenye muziki.
Tuhani kidogo. tupige za shinuna kitambo hicho. Sasa
Mimi yani muhimu mimi naogopaga sana. Unajua wasanii ni watu ambao wanapenda ushindani. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikisema niingie kwenye kuimba,
Mimi sijasema wewe uimbe.
Anaamini Sijasema hivyo.
Mimi sijasema wewe uje kwenye muziki rasmi kuimba.
Sasa mtu mwingine akiona Mameni kumbe anajua kuimba. Maana yake anaogopa hata kuja kurekodi, anajua nikiimba.
Sasa producer mzuri anayejua kufanya muziki.
Basi ngoja niwape kidogo. Kuna nyimbo moja ya zamani inaitwa Gharika la Moyo ndio inajulikana. Na hiyo ndio nyimbo ambayo nilikuwa napenda sana kuimba. Nikwangue kwanza kwa
hatari hiyo.
Uliondoka kwangu ukinisema, kinitupia sumu ya kwako kinywa, ilikuwa kwangu ngumu kukuacha, nikikumbuka hubu ulizonipa, vipi sasa huku kujileta, kipicho ulichokiwacha, gharika la moyo ndio lilonikondesha,
Mge mwanamuziki hapo. Wewe kazi yako hapa ni kuimba tu. Hujaja hapa kufanya chochote. Imba au vipi eh? Tumalize tuondoke.
Yeah. Moyo wangu mimi unanichanganya, mbona unapenda viwili basi chagua mmoja moyo. Unapenda penzi ama unapenda muziki basi chagua kimoja moyo. Moyo wangu mimi unanichanganya, mbona unapenda viwili basi chagua kimoja moyo. Unapenda penzi ama unapenda muziki basi chagua kimoja moyo. Moyo wangu mi mbona unanichanganya mi, mbona unanivuruga mi, mbona sikuelewi. E moyo wangu mi, mbona unanichanganya mi, mbona sikuelewi mi, mbona unanivuruga.
Waambie mtandao wa kijamii unapatikana kama nani, ndo tunaondoka hivi.
Ya, mitandao ya kijamii YouTube unanipata kama Tuju wa Producer, TikTok Tuju wa Producer, Facebook Mtoto Tuju wa Producer.
Au vipi?
Hivyo, yeah.
Mamen. Mamen dai.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii ukiandika
Jamani ngoja kwanza. Baba yake na nani? Au nimwache? Baba yake na Montevideo bwana. Montevideo unakufa kufa wewe.
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama ukiandika Producer Mamen zitakuja akaunti zangu zote ambazo zipo za Instagram pamoja na TikTok pamoja na Facebook. Ukiandika Producer Mamen itakuja.
Zinatokea tu pale. Au vipi? Mkongwe.
Mimi hapo ukiandika Sisco Kiduku zinapeteka tu.
Habari wewe. Hatari. Mge mwanangu wewe. Unamtupa tena process. Au vipi?
Mimi mitandao yote Vadi Process. TikTok, Instagram na Facebook.
Sawa. Kwa wewe ambaye ulikuwa ukitazama Kijiwe Namba, jua hii ndio time ambayo sisi tuna sign out, tunaondoka, tunaagana na wewe, tunaachana na wewe ili kuisha kwa Kijiwe Namba ndiko ambapo unaenda kuifungua safari nyingine ya kipindi kingine ambacho kitakufanya wewe uendelee kuenjoy, kuburudika. Na kama unavyojua kila siku ya Jumamosi majira hayo ya saa ngapi? Ya saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili za usiku ndivyo ambavyo tunaweza kuenjoy muziki wa Singeli kutoka huku Swahilini, Kijitonyama huko au vipi bana, na sehemu zingine zote ambazo zinapatikana muziki wa Singeli. So hakikisha unatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama 2 Digital, Instagram, Facebook, TikTok, 3D, X zamani Twitter. Bila kusahau mimi nifuate Instagram kama _sleazyitmaker_, ama kwa wepesi tu kabisa Waswahili wenzangu tukiandika Tandu natokea peke yangu, hakuna mwingine. So nifuate kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, ila kusahau hakikisha kila siku ya Jumanne unarudia kipindi hiki ambacho wewe unaburudika na burudani zote za Kiswahili majira ya fulani vya saa 6 mchana mpaka 7 kamili, Jumatano saa 5 usiku mpaka saa ngapi? Saa 6 kamili za usiku, bila kusahau Ijumaa majira fulani vya saa 5 asubuhi mpaka saa 6. Wewe ni nani ambaye hauwezi kujumuika na sisi ukapata kujua namna ambavyo safari za hawa watu ambao wanatengeneza muziki? Leo umekutana na bahati ya kukutana na Kijiwe Namba ukamuona Sisco Kiduku leo hii. Leo umekutana na nani? Na Mamen Dai, umekutana na Tuju, umekutana na Vadi Process. Sasa siku nyingine utajua ni nani sasa. Usitoke, hakikisha kwamba sisi tu peke yetu, hakuna mwingine. YouTube pia tuko kama 2 Digital. Sasa je, hakikisha unatuma ujumbe wako mfupi wa maneno kwenye namba ambayo inapita hapo kwa kurahisishia tu. Hata wakati mwingine pia fanya hata kuisave, tuandika Kijiwe Namba au vipi. Ikifika tu muda wa pili unatuma ujumbe wako 0746090657. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Nyuma ya kamera ninaye magari ya Mwita mwanangu kabisa Mr. Hot Zone, kanda ya Ziwa represent. Alihakikisha huu mchongo ambao unaruka kutokea huku anaitwa Eric Mangula, ndio dereva ambaye alihakikisha kwamba sisi sote tunakutana katika ile eneo na kupiga story za muziki wa Singeli. Bye bye.